Bado hizi stori za kumhusu Jux pamoja na mkewe Priscilla, by the way, zimeendelea kushika hatamu kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. By the way, watu wanaendelea sana kumsema Jux kwamba ameweza kupungua muonekano wake na vitu kama hizo. Sasa hapa kuna hii story hapa nataka niweze nikuletee. Tuliona kwamba Juma Lokole ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha Priscilla pamoja na Jux. Umeelewa vizuri? Mara baada ya Juma Lokole kuweza kupost hii picha, pale chini akaandika kwamba wambea naombeni mje hapa chini. Alafu Juma Lokole akasema kwamba wa Nigeria wameweza kumDM huko kwenye upande wa Instagram na kuweza kumchamba vibaya mno. Umeelewa vizuri? Sasa Lokole akachukua ule ujumbe ambao alikuwa ametumiwa na wa Nigeria kule kwenye upande wa DM na akaiweka hadharani kupitia kwenye hiyo post ambayo alikuwa ameweka picha ya Jux pamoja na Priscilla. Lakini by the way ukiangalia huo ujumbe ambao ulikuwa umetumwa na mashabiki wa Nigeria kwenye DM ya Juma Lokole, si kichambo kutoka kwa Juma Lokole, hapana, bali hiki kilikuwa ni ujumbe kutoka kwa mashabiki kwenda kwa Diamond Platnumz. Umeelewa vizuri? Huu ujumbe ulikuwa humuhusu Juma Lokole, bali huu ulikuwa ni ujumbe wa shabiki ama mashabiki kutokea Nigeria wameupendekeza uende kwa Diamond Platnumz. Maybe waliamini kwamba Juma Lokole ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz, so that's why ndio maana wakaamua kuweza kumtumia na wakiamini kwamba Juma Lokole huenda ataufikisha kwenye hadhira, na hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Na ujumbe huu by the way uliandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa mimi hapa nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa vizuri. Shabiki wa msanii Jux amemwandikia ujumbe Diamond Platnumz akimlalamikia kwa kile anachokidai kuwa ni kitendo cha Diamond kumpuuza Jux licha ya Jux na Prisi kumpongeza Diamond baada ya kupata mtoto. Katika ujumbe huo, shabiki huyo amesema kuwa Jux na Prisi walimpongeza Diamond kwa kujifungua kwa mtoto, lakini Diamond hakuwajibu. Aidha amesema Diamond amekuwa akiriposti machapisho ya wasanii na watu wengine akiwemo Tundu Ednat na Eni pamoja na Nandy pamoja na Billnass, huku akidai kuwa amekuwa akiwapuuza Jux na mke wake. Shabiki huyo amedai pia kuwa kila mara Jux anapotoa maoni kwenye machapisho ya Diamond kule kwenye upande wa Instagram, Diamond hajibu maoni yake wakati akiwajibu watu wengine. Bloggers wamekuwa wakimshambulia Jux tangu aliposhindwa kumpongeza au kumpigia simu Diamond. Sisi mashabiki wa Jux tumekuwa tukifuatilia mambo mengi, hatutaki urafiki wenu uharibike, lakini tafadhali hili si jambo la haki. Sehemu ya ujumbe huo ilikuwa inasema hivyo wa huyu shabiki. Na huo ndo ulikuwa ndo ujumbe wa huyu shabiki ambao ulikuwa unamuelekeza Diamond Platnumz. Mashabiki hawa wa Nigeria ambao wanahisi design fulani hivi kama kuna namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumpunguza Jux kwa kipindi hiki. Umeelewa vizuri. Na kuna baadhi ya comments ambazo mashabiki pia kutokea Tanzania walikuwa wanajaribu kucomment hapo na kusema kwamba Jux ni binafsi au familia ya Jux ni ya kibinafsi na vitu kama hivyo. Mbona Jux hajaweza kwenda kwenye hata kumjulia hali mtoto wa Diamond Platnumz mara baada ya kujifungua Bi Zuhura, namzungumzia Zuchu na vitu kama hizo. Sasa kwa nini Diamond yeye aonyeshe support na love kwa mtu ambaye hamuonyeshi support wala love? Sasa huu ulikuwa ni ujumbe tu wa huyu shabiki kutokea kule Nigeria akicomplain kwamba Diamond Platnumz inabidi aendelee kuweka ukaribu wake vizuri yeye pamoja na Juma Jux. Umeelewa vizuri kwamba kuna namna ambavyo wanaona kwamba haiko sawa design fulani hivi kama Diamond anajaribu kuweza kumpunguza Jux. Kwenye posti Jux akicomment kwenye page ya Diamond Platnumz unakuta ndugu yetu bana hapa Diamond Platnumz anashindwa kuweza kureplay, lakini kuna zile posts ambazo mkishare ambazo wamepiga picha let's say ni Jux pamoja na Prisi, Diamond anahusika kwa namna moja ama nyingine, lakini Diamond Platnumz anashindwa kuweza kushare post hiyo kama kushow love na vitu kama hivyo, which is ni kwamba zamani alikuwa anafanya hivyo lakini sasa hivi hafanyi, na hii yote ni kutokana na kwamba Jux ameshindwa hata kutoa salamu kwa za pongezi kwa Zuchu na Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kupata mtoto. Lakini pia mashabiki wakaenda viral zaidi wakasema kwamba ina maana Jux ameshindwa hata kumwagiza dada yake kupeleka pongezi kwa Diamond Platnumz kuhusiana na issue ya Zuchu pamoja na Diamond kuweza kufanikiwa kupata mtoto au vipi. So comments zimekuwa ni nyingi, watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba hii familia ya kina Jux ni watu ambao ni wa binafsi. That's why ndio maana Diamond ameamua kuweza kumpunguza kwa namna hii, kwa sababu ana show love.
Sehemu ambayo deserve kuweza kushow love. So hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.